Kuna hizi taarifa ambazo zinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kumhusu Rais wa Marekani Donald Trump ambaye ametishia kusitisha misaada Afrika Kusini kwa Rais Cyril Ramaphosa. Sasa Rais wa Afrika Kusini amemjibu Donald Trump. Rais huyo amesema Afrika Kusini ni demokrasia ya kikatiba ambayo imekita mizizi katika utawala wa sheria, haki na usawa. Serikali ya Afrika Kusini haijanyakua ardhi yoyote. Bwana Ramaphosa alikuwa akijibu matamshi ya Rais wa Marekani Donald Trump ambaye alisema atakata ufadhili wa nchi yake kwa Afrika Kusini. Rais huyo wa Marekani alisema Jumapili bila kutaja ushahidi kwamba tabaka fulani za watu nchini Afrika Kusini wamekuwa wakitendewa vibaya sana na kwamba atakata ufadhili wa nchi hiyo hadi swala hilo litakapochunguzwa. Afrika Kusini inanyakua ardhi na inawatendea watu wa tabaka fulani vibaya sana, Trump alisema kwenye chapisho la mtandao wake wa kijamii wa Truth Social Post. Marekani haitanyamaza kwa hilo, tutachukua hatua. Pia nitakata ufadhili wote ujao kwa Afrika Kusini hadi uchunguzi kamili wa hali hii utakapokamilika, alisema hivyo rais wa Marekani. Akijibu hayo kupitia ujumbe wake wa mtandao wa Twitter, sasa hivi ni X, Rais Ramaphosa amesema sheria ya unyakuzi iliyopitishwa hivi majuzi si chombo cha kutaifisha bali ni mchakato wa kisheria ulioidhinishwa kikatiba ambapo unahakikisha upatikanaji wa ardhi kwa umma kwa njia ya usawa na haki kama inavyoelezwa na katiba. Afrika Kusini kama Marekani na nchi nyinginezo daima imekuwa na sheria za unyakuzi ambazo zinasawazisha hitaji la matumizi ya ardhi ya umma na ulinzi wa haki za wamiliki wa mali. Tunatazamia kushirikiana na utawala wa Trump kuhusu sera yetu ya mageuzi ya ardhi na masuala yenye maslahi baina ya nchi mbili. Tuna hakika kwamba kati ya shughuli hizo tutashiriki uelewa bora na wa pamoja juu ya mambo haya. Licha ya misaada ya PEPFAR ambayo inajumuisha asilimia 17 ya programu ya ukimwi ya Afrika Kusini, hakuna ufadhili mwingine unaopelekwa na Afrika Kusini kutoka Marekani. Sasa hayo ndo majibu ambayo amemjibu Rais wa Marekani Donald Trump ambaye ametishia kusitisha misaada Afrika Kusini kwamba nchi hiyo haifanyi usawa kwa baadhi ya matabaka watu fulani, ni kama serikali imekuwa na uonevu. Sasa Rais wa South Africa ama Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amemjibu kwamba mbali na msaada huo wa PEPFAR ambao ni asilimia 17 ya programu ya ukimwi ya Afrika Kusini, hakuna misaada mingine ambayo inapelekwa Afrika Kusini kutoka nchini Marekani. Sasa inaonekana mabishano yameendelea kuwa makali kati ya marais hao wawili. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.